Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Barabara tangu mwaka juzi kausha damu ulanga katune kutali.
Tunadodosa na kupitia stori magazetini.
Hakuna kitu kizuri duniani kama mwanamke kukufuata na kukwambia bwana, kikweli mimi nakupenda sana.
Nakuelewa. Aye.
Sio utamaduni wa Watanzania, but ni kitu ambacho kinakufanya uwe free sana jamani.
Mimi nitoe tu wazo.
Sawa.
Huwa ninapita hapa barabarani nakuja hapa studio, ninaenda nyumbani, nakutana na wanawake.
Wengi sana.
Huwa natamani kuambia jambo ile ninahofia.
Nashindwa.
Huenda naweza kawa mke wa mtu, mke mama vamuno. Lakini ikitokea fursa nikaambiwa Jimson, I love you so much.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Hakika sikio naenda kulala kwenye makaburi. Kama sio kwenye makaburi basi nalala chooni.
Karibu sana tena katika siku hii ya leo katika uchambuzi wa kipindi, uchambuzi wa magazeti kadha wa kadha.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Siku hii ya leo tuna magazeti mengi sana, lakini hii ni Alama Online TV, ikiwa ni siku nyingine tena. Siku hii ya leo tutakuwa nami Ayubu Enoki nikiwa niko na mwenzangu.
Jimson Aekendelwa.
Nini cha kufanya kama bado hauja subscribe, bado pia hauja share, hauja like, fanya yote, lakini pia unaweza kutuma pia ujumbe au maoni ni kwa namna gani basi unagusa kupitia vipindi kama hivi hapa. Na leo katika uzuri kabisa tumebahatika au kupitia magazeti ya siku hii ya leo tuna habari kadha kadha ambazo tutakwenda kuziangazia, ikiwemo kubwa kabisa ambayo inasema Samia atoa maelekezo ya kumaliza tatizo la sukari.
Nakuelewa. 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 Yes. La sukari nakuelewa.
Lakini pia habari nyingine ambayo tutakwenda pia kuangazia mtazamaji ni hii inayosema mapya yaibuka binti aliyedaiwa kubakwa. Lakini pia habari nyingine ni fursa kemkem kwa wawekezaji.
Owe. Lakini mimi pia katika habari leo taarifa ambayo umekolezwa wino nasema Mkuranzi tegemeo jipya sukari nchini, lakini Mwananchi anasema bei ya sukari ilivyomtesa imemtesa nani?
Ndio. Yep. Safi. Yep.
Kapo kwa kutulia utaona. Lakini pia Wamachinga anasema Rais Samia akumbuka machungu uhaba wa sukari.
Safi.
Ndio mwangu yesinzile.
Nini cha kufanya sasa?
Nakuelewa.
Tulia papo hapo. Baada ya sekunde chache tutakwenda kurudi tena.
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Barabara tangu mwaka juzi kausha damu ulanga katune kutali.
Tunadodosa na kupitia stori magazetini.
Tumerudi tena mtazamaji, karibu sana.
Nakuelewa.
Waliopo kule Makambako, waliopo kule Singida.
Kamwene
Hivi kwa Kinyaturu unasalimiaje?
kwa Kinyaturu
Pale Singida hapo Wanyaturu kuna watu gani wengine? Wanyaturu.
kuna wale hata hao wa rangi wanakaribia karibia wanakataa, wanakuja wanakataa.
Watu gani? Na kwa wanakuja anakataa kwenye system. By the way, karibuni sana ndugu zetu tuweze kuungana katika uchambuzi huu wa habari.
Nakuelewa.
Mimi naanza na gazeti zuri la Majira. Gazeti pele Majira, Masaa.
Nakuelewa. Majira ya masaa. Masaa nakuelewa.
Haya.
Gazeti la masaa.
Habari ya kwanza inasema Samia atoa maelekezo ya kumaliza tatizo la sukari. Kwa namna gani sasa? Agiza kiwanda cha Mkulanzi kuzalisha sukari kwa ajili ya wananchi.
Nakuelewa.
Atumia pia falsafa ya aliyekuwa rais wa Ethiopia aitaka NFRA kuhifadhi sukari kama inavyofanya kwa chakula. Ukurasa wa 4 mtazamaji.
Yes, hatujawahi sikia chakula Tanzania kimepungua kwa sababu Tanzania sisi ni kuna mikoa mitatu, si ndio?
Kabisa kabisa. Sana sana.
Nyanda za juu kusini ambayo inajihusisha na kilimo cha misosi.
Sana sana sana.
Sasa sukari inapatikana karibia kila mikoa. Kwa nini tunashindwa kupata nanilia kupata sukari?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hiyo kampuni nayo, hiyo wizara na yenyewe hakikishe sukari haipungui.
Lakini pia mpaka mama akasema ameona kuna fursa, kwa kuna namna wizara ichangamke.
Kabisa kabisa.
Wizara na mama ndege haraka sana.
Nakuelewa mama huwa haendi haraka. Sabi haraka mpaka Kalonge.
Na hata hivyo nadhani hapa namgusa Bashe moja kwa moja, Mheshimiwa Waziri Bashe.
Na kweli wa kilimo.
Bwana, habari nyingine pia inasema PPAA, anasema PPAA yaokoa milioni 567.6 za serikali zilizokuwa zipotee
Na kuelewa. Muku dada. PPAA mbarikiwe.
sana. Haya, habari nyingine pia inasema ACT Wazalendo yatoa ushauri wa kumaliza migogoro ya ardhi.
Nakuelewa. Abantu kebi kwitova kisa ardhi.
Unajua kuna watu mpaka wameachana undugu kwa sababu ya masuala ya ardhi.
Bibi alipima akapimite ndalo tsivili uluma kwa nene
Ndalo. Mpaka kwa mwenye.
akatigia ulupaka lugelelage eu.
Ipa.
Sasa hayo mambo gani?
Tuna
Afu tuliumbwa kwa udongo, afu tunapigania udongo, tunauana, tunarudi tena udongoni.
hapo sasa.
Hamuoni kama yani nakuelewa.
Haya. APZA yahimiza uwekezaji katika sekta za mifugo na uvuvi, lakini pia APZA hiyo hiyo yahimiza pia katika uwekezaji wa sekta ya mifugo na uvuvi kwa ujumla wake.
Nakuelewa, nakuelewa. Na uvuvi.
Majira yamejirudia.
Ninakuelewa, ninakuelewa.
Hapo nimalize na habari ya mwisho kabisa.
Malizia twende moja kwa moja.
Anasema Rais Mwinyi SMZ imevuka lengo ilani ya CCM 2025.
Mm.
Wakati habari pia hiyo hiyo ninaona katika habari picha Mheshimiwa Rais kule Zanzibar, lakini pia anasema polisi, msichana anayedaiwa kubakwa kulawiti yuko hai.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Hii nadhani tutakwenda kuichambua kwa namna nyingine.
Mm. Yupo hai. Kama yuko hai si hatuna noma.
Yes.
Tunaenda katika gazeti la Habari Leo.
Habari leo kanengino yani couch nengino.
Amaka ni ganengu mulikisa gani hapa hapa utaniambia gwiji la habari.
Sawa. Gwiji la habari.
Yaani huyu ni mkuku wa habari. Nisikize, anasema hivi: Mkulanzi tegemeo jipya sukari nchini, unanielewa?
Sawa. Twende kazi. Nchini hivi Mkolanzi yuko wapi?
Mkulanzi, nisikilize. Samia aagiza kitunzwe, kikifa wahusika nao wasiwepo. Yaani kiwanda hiki cha Mkulanzi, sio kama unanielewa, Mlogoro, kikifa abantu wahusika na wenyewe wasionekane.
Ndio, ndio. Mlogoro. Kwani
Yaani peki asili kiwanda hiki na nyinyi miagage mkudada kwa sababu
vile muyagagi. Kwani anko, mimi nadhani ili katika kusovu hilo ni kuna viwanda ambavyo vishafungwa vya sukari vilikuwa pale Morogoro.
nakuelewa. Nakuelewa.
Hasa kipya kimezinduliwa tena, kimefufuliwa, si ndio maana yake?
Kitiribwike, yes, nakuelewa.
Tena kitilipi. Sababu zilizopelekea vile vya kwanza kufungwa ni nini?
Sababu iliyopelekewa nadhani ni ulegevu katika usimamizi.
Usimamizi.
Kwa sababu nikisema uzembe kuna vako goropova watasema we kijana inakuwa akotiki mkudada.
Bato mwana wakama nje. Akoto kama vilivyo abakoko.
Mkudada.
Wapulike.
Kuna ulegevu katika usimamizi ulitokea, basi kiwanda kikafa. Hakuna sababu za moja kwa moja. Kama zingekuwa sababu za moja kwa moja, huu upigaji na wenyewe unaweza ukawa ulikuwepo, ni ulegevu katika nanili.
Au pigaji. Lakini tu ni ulegevu. Sawa, twende kazi.
Ukomo mikopo wawekezaji wa ndani kupitiwa upya. Ukomo mikopo, unaona, wawekezaji wa ndani inatakiwa upitiwe upya kwa sababu hawanu Kevin, unajua katika mikopo mjomba, watu hawaelewi Watu wanakopa bila kuwa na elimu.
Nakuelewa. Ndio.
Ukikopa unaweza ukaendeshaje mikopo yenu, lakini pia hawajui ukopo. Unajua wakisema oh, sijui unakopa milioni ngapi, mwisho mwakani wanu Kevin hawakutani.
Nafikiri pia hapo anachotaka kulenga kwamba vile vigezo vya wakopeshaji, zile benki zote na taasisi zinazojihusisha na masuala ya ukopeshaji, vile vigezo nadhani wanatakiwa vipitie upya.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Kuna vile vigezo ndugu yangu kwamba pengine unataka kuwekeza, unataka mkopo kwao, lazima uwe na uzoefu wa miaka si chini ya 10 katika kuwekeza.
Nakuelewa. Uzoefu na utulia wapi?
Sasa wewe umetoka zako chuo, umesoma pengine Denmark, umerudi na weledi mpya, sema Tanzania nimeona fursa ya uwekezaji kiwanda cha nini?
Na utulia wapi? Nakuelewa.
Cha matikiti pengine.
Nakuelewa.
Sawa? Cha uchakataji wa matikiti. Nataka pengine tupate product kama juisi, tunapata vizuri.
Nakuelewa.
Lakini huna fedha, elimu unayo, maarifa unayo, ila huna mtaji. Unafanyaje sasa hapo?
Inabidi
Kule vigezo wanasema mpaka uwe na uzoefu wa uwekezaji miaka 10.
uzoefu wa miaka 10.
Sasa hiyo utafanyaje?
Hapo inakuwa uongo.
Mpitie tena wizara.
Mkudada, pitieni afu angalieni mnafanyaje.
Safi kabisa.
Lakini pia sasa mtoto aliyekatwa koromeo amshukuru Samia, yani mwana yeye vakadumwa lubeta, vakadumwa lubeta la mwana amerudi amemshukuru Samia kukua maisha yake kupitia Wizara ya Afya.
Bakade banyugule. Rubete. Safi. Safi kabisa, safi kabisa.
Mbaroni uzushi kifo cha binti aliyedhalilishwa, huyu amepigwa mbaroni.
Ya, huyo. Nafikiri
Munu unamzushiaje kifo mtu? Yaani munu yuko amepitia kwanza kwenye maswaibu ya kwanza.
alafu kama nani? Je, ni nani?
Wewe kama nani? Au na wewe
Lakini twende taratibu. Kwa nini ni mwandishi?
hiyo hata kama mwandishi kunaruhusiwa kuandika habari za mtu kumzushia uongo.
Na mimi sioni kama ni mwandishi, kwa sababu kama mwandishi wa habari tunavyofahamu mimi waandishi wa habari tuna maadili yetu.
Kwa elimu ya waandishi. Ni kweli, ni kweli.
Yes, kuna maadili ya mwandishi wa habari. Huwezi kurusha tu habari from nowhere.
Ni kweli.
Kuna kanuni. Huyu mimi nadhani tu sheria ichukue mkondo wake.
Ukimuona Huyu akina kipipili cha mitandao.
Kina haraka.
Ina haraka akapost.
Itakuwa ila umaarufu.
Sasa umaarufu utafuti kwa kuzusha kifo cha mtu.
Twende tumalize.
Kuna siku utakuja kusema na umekufa.
Mimi mbona nitamweka ndani?
Haya. Nisikilize ya mwisho.
Sawa. Sawa.
Anasema jela miaka 7 kwa kujaribu kuchoma soko. Mkudada.
Kuna ameenda haraka. Wamemkwaza nini?
Abantu ketubita kusoko kugula ng'ing'i, kugula ifingamba, kugula ifweni, idundwe, ifisabatira, ufikagwe, basikeli na vitu vingine.
Ingingi amanguya. Ifweni. Ndio, tufika tabia.
Avu ubita kunyanyi soko pede ina kiki. Unajua soko ni kitu cha msingi, yani miongoni mahitaji maalum ya binadamu yanapatikana sokoni.
Unaongea nini? Kabisa, kabisa.
Sokoni unaweza kupata vidonge vya UTI vya nini sokoni, si ndio?
Ndio. Ndio. Sokoni ndio.
Sokoni unaweza kupata misosi, si ndio?
Ndio, ndio. Kuna mavazi.
Lakini pia sokoni unaweza ukaenda kupata malazi, si ndio?
Malazi?
Amba sio malazi, sehemu za kugonea Kiswahili nacho, yani ifigodoro, ifitefu, ingingo, na vinu vingi.
Hapo magodoro, Kiswahili. Hata mito pia.
Sasa wewe unaendaje kuchoma soko? Huyu miaka 7 Lakini kwa sababu vyombo vya sheria na vyombo vya dola vimeona miaka 7, sawa, mimi mwenyewe ninagongelea pale pale.
Au tunateta sisi.
Kama sisi
Au ex wake afanye namna.
unaweza hiyo kweli nyuma ya pazia unaweza kukuta iza walimkwaza watu wa sokoni au kama ni kijana inaweza ikawa hiyo.
Msoko. Katika wazo. Au ex wale nyefu.
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo. Tunadodosa na kupitia stori magazetini.
DAWASA kuja kivingine, uboreshaji huduma ya maji Dar es Salaam na Pwani.
Dar es Salaam na Pwani.
Unajua hao wenzetu ambao wamesomea kozi ya DAWASA, kuna wengine wana degree, kuna wengine wana diploma level, kuna wengine wana masters, kuna wengine wana PhD ya DAWASA, si ndio?
Ya DAWASA. Nakuelewa vizuri. Nakuelewa vizuri.
Lakini pia kuna wale ambao wamesomea DAWASCO pia au RUWASA na vitu vingine.
Au RUWASA, MEWASA.
Hizi kozi tuziboreshe katika kazi, tuzionyeshe katika kazi. Sijui kama mnanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Avanu vaonaga ura kutigira pede ndemeno ngimbi se.
Nakuelewa vizuri.
Sasa rekebisheni maji yawe ya kutosha. Nikwambia kwamba Mufindi maji yenyewe yapo ya kutosha, lakini yakija kuadimika kuna siku tutapata shida mjomba.
Sana. Pamoja na kwamba kuoga hatuogi mara nyingi, lakini yakikosekana inatuvunja moyo.
Yaani huwa inaniuma. Kwa uzoefu sisi kikawaida kwa mwezi tunaweza tukaoga mara moja, mara moja, kama kulijitokeza harusi hapo katikati ndio unaweza kuoga mara mbili, au Christmas na
Mara au mara mbili. Ndio. Au kuna Krismasi au uliumwa ghafla kwa sababu unamuona huyu, hebu tumuwaishe mara moja.
anani. Hasa Dar es Salaam mwanangu, Dar es Salaam kule inatakiwa mtu uoge mara kadhaa. Sasa ndio kama hivyo ambavyo nimekuambia kwamba DAWASA wanatakiwa kuboresha huduma za maji yangu.
Ndio. Safi kabisa. Mtazamaji, tunakushukuru sana. Anko nikulete hapa.
Ndio kabisa.
Elimu kwanza ni ufunguo wa maisha. Elimu inakupanua mawazo.
Nakuelewa.
Pamoja na kwamba kuna changamoto sana, nakuelewa vizuri.
Tena ni master key. Nakuelewa.
Pamoja unafahamu kuna changamoto ya ajira na ni msiba kwa Tanzania, unafahamu vizuri.
Kabisa.
Lakini sasa kuna chuo ambacho kimeleta suluhisho la tatizo la ajira Tanzania.
Nakuelewa.
Hawa si wengine.
Mjomba, acha utani.
Na ndio iko hivyo.
Acha utani.
Kuna chuo ni chuo ambacho kimeleta suluhisho kwa tatizo la ajira.
Chuo gani?
Hawa si wengine, ni Tusaale Teachers Business and Planning College.
Ni tusana. We.
Habari ndio hiyo.
Baba yangu mpaka sasa anafikisha miaka 60 hajaajiriwa.
Sasa nisikize kwa makini. Amesoma Tusaale.
Hamna, alikuwa
Tusaale bwana mtazamaji, hawa wanapatikana kwanza ndani ya wilaya ya Mufindi.
nakuelewa.
Wako Mafinga lakini pia na Nyololo.
Kweli.
Kozi wanazitoa, nisikize kwa makini mtazamaji. Kozi ambazo wanazitoa.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Kwanza moja, kuna walimu wa malezi, walimu wa primary, unanipata vizuri?
Nakuelewa. Nakuelewa. Nakuelewa.
Sekretario.
Nakuelewa.
Ndio maana yake.
Sekretario inamaanisha kwamba mtu ikuikalaga
Si wale wa ofisini, unanielewa vizuri?
nakuelewa gichu.
Kuna computer course, uhasibu, unanipata vizuri?
Nakuelewa. Nakuelewa. Kuhesabu mane nini mitoni.
Yale masuala ya fedha yale, hawa ni Tusaale na sio wengine.
Nakuelewa.
Sasa kitu walichokuja kunishangaza zaidi, pamoja na kwamba wao unaajiriwa serikalini au kwenye sekta binafsi, walichonishangaza zaidi kwamba kuna ofa kama utasomea pengine uhasibu au utasomea masuala ya nini ya kompyuta au sekretari, unanipata vizuri, utasomea ualimu wa malezi bure kabisa.
Nakuelewa. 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 Nakuelewa.
Unafahamu vile Tanzania ambapo kwa sasa ina uhaba wa walimu wa malezi,
Sasa nakwama wapi?
unakwama wapi?
Nakwama wapi?
Na yule
Nina dada yangu mimi yupo pale humu. Nina dada yangu, nina mdogo wangu pia.
sasa unakwama wapi? Mtazamaji, hawa ni Tusaale, wanapatikana ndani ya wilaya Mufindi. Tumeshakwambia tayari.
Nakuelewa.
Chukua nambari ya simu ambayo inapatikana kwenye skrini yako, wapigie sasa hivi, na tayari wamekwisha kuanza kudaili wanafunzi. Kwa nini cha kufanya? Tumia fursa hiyo. Wewe na mdogo wako umemaliza kidato cha 4 lakini upo tu. Kidato cha 6 upo tu, unashindwa, umekosa nafasi, yani uelewi wapi. Kuna ile unashindwa wapi uende.
Wapi uende?
Yaani ufanye nini?
Nakuelewa.
Tumia fursa hiyo kwa uzuri kabisa mtazamaji, kwako wewe, uenda una mdogo wako au uenda ni wewe mwenyewe, wapigie simu, watakupa maelezo zaidi. Na fomu hizo zinapatikana Nuru FM, zinapatikana pia Jogoo FM, zinapatikana Tusaale penyewe.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Nenda tu pale Mafinga Sabasaba au nenda Tusaale Nyololo. Ukifika tu pale, baada ya kuwapigia kukupa tu hiyo direction, moja kwa moja utakwenda kujipatia fomu hiyo. Anza mapema, usipoteze fursa.
Hizo mafinga zipo fomu.
Mafinga zipo.
Tukitoka hapa tunaenda.
Bas. Ako tukulete tena hapa kwenye gazeti la mwisho kabisa, gazeti la Uhuru, tukamalizia.
Ndio. Nakuelewa. Ndio, nakuelewa, nakuelewa.
Ulitekewa na Tusaale.
Bwana wewe, haya mambo haya. Masuala ya ajira.
Njoo urudi sasa. Anasema hivi katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, yani ile sibatanga, yani all the time wao wanasemaga tu ukweli.
Nakuelewa. Valonga kweli vagolola yani.
Ukweli. Ulikuwa wapi? Chooni.
Choni. Kufanya nini?
Unafanya nini?
Taratibu.
Fursa kem kem kwa wawekezaji.
Fursa kemkem kwa wawekezaji.
Ushinde wewe.
Tuje tusome habari inasemaje?
Anasema Rais Samia asema serikali itapitia upya sera ya uwekezaji, irekebishe kuongeza ufanisi.
Wilawa.
Ndiyo, anazungumzia kwenye kiwanda.
Sio cha sukari tu, hata kwenye viwanda vingine.
Vingine hai.
Mufindi tuna kiwanda cha sukari,
Ndio. Kiwanda cha sukari hatuna.
kiwanda cha karatasi, tuna kiwanda cha mbao, sio kama unanielewa, viwanda vya masingboard.
Sawa, tunacho. Sawa, hivyo viko vingi sana. Viko vingi sana.
Mlikitageneni. Tuna viwanda cha sayo hatuna hapa nani, sayo tumaga sayo.
Sayo ya kupea sisi hatuna. Anko, ngoja. Lakini pia kauli hiyo aliitoa wakati akizindua kiwanda cha sukari Mkulanzi kitakachozalisha tani 50,000 kwa mwaka, katika kurasa ule wa pili, mtazamaji, kupitia gazeti la Uhuru.
Nakuelewa. Mzuru mjomba. Nakuelewa.
Ulafiri.
Na mimi hapo nakuelewa mjomba.
Anko, mwekezaji sio lazima awe na kila kitu. Yeye anaweza akajenga majengo au akapanga, akaweka mashine zake. Wewe unaweza ukawa na kampuni ya usafirishaji. Nenda kazungumza, una fursa pengine 10.
Nakuelewa.
Nenda, zitakusaidia kusambaza sukari ziende wapi?
Nakuelewa. Yes.
Mikoani na wilayani.
Nakuelewa.
Lakini pia unaweza ukawa pengine wewe, yeye sio lazima kwamba aweke pale vifungashio.
Nakuelewa.
Wewe unaweza kaenda kuwekeza katika vifungashio. Yes, kwa hiyo ni fursa kwetu wa Tanzania
Nakuelewa. Nisikilize. Uwekezaji, mimi mwenyewe hapa nina ndoto ya uwekezaji tangu mdogo.
ya uwekezaji. Ndio.
Kwa sababu tangu niko la kwanza nilikuwa nawekeza madaftari kwa kina Joshua.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo hizo ni ndoto za uwekezaji.
Ako gazeti la Uhuru pia inasema anayetuhumiwa kuzusha kifo cha binti anaswa katika ukurasa wa 3.
Nakuelewa. Kabisa tunaiona.
Lakini pia mtoto aliyedaiwa kujeruhiwa shingoni aruhusiwa Muhimbili.
Nashukuru.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kumlinda na kulinda uhai wake.
Amina, amina, amina. Pamoja na sekta ya afya ya Tanzania.
Safi kabisa. Lakini pia Rais Mwinyi avionya vyama vya siasa Zanzibari.
Nakuelewa.
Lakini pia nimalize na habari tatu za mwisho, anasema Daktari Nchimbi amtaja Rais Samia mfano wa viongozi kwa wanawake jasiri. Kabisa, tumeona.
Kabisa, nilikwambia
Yes, na unajua kwanza wanawake hata kuthubutu tu kule wako nyuma sana.
Sana sana.
Tukiangalia tu katika serikali za mitaa, ukiangalia tu wenye viti tu wa mitaa na vijiji, wanaume ni wengi kuliko wanawake.
Sana sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia tunakushukuru sana.
Ameonyesha mwanga wa hata wanawake nao wanaweza.
Ni ujasiri kabisa kabisa.
Twende.
Habari ya mwisho anasema Rais Daktari Samia mgeni rasmi 88 katika ukurasa ule wa pili.
88. Hiyo ni leo Dodoma, viwanja vya 88 Dodoma.
Dodoma inamaanisha. Safi kabisa.
Mimi na gazeti la Mwananchi, I mean Mnyanyi.
Twende. Manyani.
Inasema hivi, bei ya sukari ilivyomtesa, imemtesa nani? Nisikilize.
Ehe.
Rais Samia asimulia nyakati ngumu bei ya sukari ilivyomtesa.
Yes.
Unanielewa?
Na nadhani kichomtesa zaidi ni kwamba kile kinachopelekea bei kufanya nini? Kupanda, kwamba bado kevifia wanaficha sukari, wanafichaje sukari?
Kupanda nini? Bei inapanda, sukari hazionekani.
Na sukari wakati sukari ipo.
Kuna nini? Aeleza mtetemeko aliyopitia kwa wafanyabiashara kuficha sukari katika magara kupaisha bei. Azindua rasmi Mkulanzi akisema itapunguza makali. Atoa maagizo kwa watendaji. Hii ni katika ukurasa wa pili. Yuko hapa na sisi tunamwona hapa.
Safi kabisa.
Ndugu zangu, sitamani kuona bei ya sukari inafanyaje?
Inapanda.
Inapanda.
Huku mama anatetemeka hivi. Mama anatetemeka hivi.
Yani anasema kwa sababu anajua machungu watoto wake tuliopitia.
Lakini hiyo nadhani yuko sahihi kwa sababu hebu imagine wewe umekuwa mzazi, sawa, katika familia na watoto wote wanaumwa.
Nakuelewa.
Unaelewana vizuri. Unakuja kugundua mtoto mmoja kati ya wale au watoto wawili kati ya ile familia yako, watoto 9, wale ndio wanaosababisha wenzao waumwe.
Hiyo inakuwa shida.
Inasikitisha kwamba kinachotula kipo humu humu.
Kipo humu ndani kikulacho kiunguoni mwako.
Kwa nini? Kina roho gani? Yaani ni roho ya namna gani hiyo?
Umeona?
Twende yako.
Nisikilize. Habari nyingine.
Sawa.
Mamia wamzika mmiliki wa Sauli akiacha watoto 16 wake watatu.
Akiacha
Hii habari katika ukurasa wa akemgosi mjomba.
Amna marehemu asemwe.
Akemgosi.
Mgosi, yani mmeke.
Akemgosi. Wewe una watoto wangapi?
Mimi hata mmoja sina, sijaoa bado.
Sasa unaweza ukafa kizembe mjomba. Angalia wenzio.
Tumia fursa.
Ila ni masikitiko makubwa, amezikwa jana lakini hajafa kinyonge.
Inasikitisha sana of course, yeah.
Kwa sisi wapambanaji tunasema hajafa kinyonge.
Kabisa.
Watoto 16 na wake watatu.
Yaani amepita kwenye andiko la nendeni ulimwenguni mkafanya nini?
Mkajaze nchi. Sisi kama mnaelewa.
Mkajaze nchi. Safi kabisa.
Ni safari ya kina Mdee kurejea nyumbani.
Hey. Ni swali, ni safari ya kina Mdee kurejea nyumbani.
Mkuu dada, safari Mdee kurejea nyumbani? Kwani nyumbani kwa kina Mdee ni wapi?
Si Chadema.
Taratibu.
Wewe hujamuona Esther Biteko?
Taratibu.
Esther Bulaya.
Nimemwona.
Watu wa maana kabisa hawa.
Nimemwona. Kuna Sofia Mwakagonda namuona.
Halima Mdee hujamuona?
Nimemwona. Anasema
Mheshimiwa, haiwezekani.
mkakati wa chini chini wasukwa wazua mjadala.
Inamaanisha wao wapo kwenye plan fulani.
Plani za kugeuka. Hii ni watu wanajiuliza, gazeti la Mwananchi linajiuliza. Treni SGR neema kwa wafanyabiashara.
Sana. Unaagiza mzigo
Tuna yes.
Chap unafika.
Asubuhi unarudi.
Tunaona hapa ameweka madoni matajiri wa dunia, kuna Elon Musk na mwenzake pale pembeni wakiwa wanaiangalia kwa kuitamania Standard Gauge.
Safi kabisa. Yes. Kwa uzuri kabisa. Safi kabisa.
Lakini na imani hata Tanzania tuna makabila ambayo ni maarufu kwa ajili ya biashara.
Sana.
Poba ya Wakinga, poba ya Wachaga na makabila mengine.
Wachaga, ni kweli.
Nadhani na wenyewe watakuwa kwamba kuna namna tunaweza tukawa tunafanya mchakato biashara ikakua.
Ni fursa kwao. Kabisa. Kabisa kabisa.
Baba wa Shadrack amtaka mtoto wake akiwa hai au mfu, katika ukurasa wa 3.
Au
Ndio mimi Agostiza ya magazeti.
mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika wasaa huu mwingine mzuri, na pengine tupate pumziko fupi, na baada tutarudi tutakuwa tukielekea katika habari za michezo moja kwa moja sasa.
Ulongo. Nakuelewa. Nakuelewa.
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Mtazamaji, karibu sana, tumerudi tena kwa awamu nyingine, na pengine tuelekee katika habari za michezo.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Katika habari za michezo kupitia gazeti la Majira anko, nina habari ya kwanza ambayo inasema hatumwi mtoto sokoni leo Kariakoo dabi.
Unamtumaje mtoto siku wewe kama nani?
Wewe nani?
Nisikize, mtoto mwache nyumbani akae, akomale alabagi video.
Ndio. Ndio.
Alabagi Simba na Yanga, nani anayechukua ubingwa?
Ndio.
Alafu leo si 8-8 siku ya wakulima, 8-8.
Nakuelewa vizuri. Ndio, ndio. Leo 8-8. Ndio.
Ambaye atashinda huyu ataonekana mkulima bora.
Mkulima?
Sisi ni utani wa jadi.
Utani wa jadi.
Ambaye atashinda ataonekana mkulima bora kwa sababu ameshinda siku ya wakulima.
Atakayeshindwa,
Lakini atakayeshinda huyu anaonekana yake ita pembejeo vya pembejeo za wakulima unapandisha bei.
yani ule ndio mwizi wa wale maboga, mahindi. Kuna ile unakuta umelima mahindi yako, sawa?
Nakuelewa.
Baada ya mwezi ni watatu, unakuta kuna watu wameshaanza kuangalia ndani.
Nakuelewa. Wamegoboa vapenywe yani wewe ni nani?
Wanapenya unakuangalia nini?
Wewe nisikilize, unataka kuchungulia. Wewe ni malaika Gabriel.
Kwa watakaofungwa.
Kwa hiyo sikiliza, watakaofungwa leo awe Simba anakuwa yeye ita ni pembejeo vya wakulima, anapandisha bei.
Sawa? Ndio. Ndio. Pembejeo.
Hii katika utani.
Katika utani.
Atakayeshinda anakuwa mkulima bora. Unaona? Kwa jamani tukaze uzi.
Ninamalizia habari chache. Anasema pia, anasema ni mchezo wa nusu fainali ngao ya jamii, makocha watunishiana misuli.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Safi kabisa.
Nakuelewa.
Habari ya mwisho kabisa anasema mechi ya Simba Yanga leo, Muliro au Nguruma.
Nakuelewa. Mimi nina gazeti la Mwanaspoti, yani mwana wa spoti.
Twende habari. Sawa.
Anasema hivi, Benjamin Mkapa, idadi ya mashabiki 60,000.
Sawa. Hii.
Unanielewa? Hao ndo wanatakiwa wajae. Ikiwezekana kama nusu nusu, wa mashabiki wa Simba watakuwa 30,000, wa Simba wa Yanga watakuwa 30,000, jumla wakamilishe 60,000.
Sawa. Sawa. 60,000. Sawa.
Nusu fainali ngao ya jamii leo Alhamisi Agosti 8.
Sawa.
Lakini pia anasema hivi, amewama Pacome, Aziz Ki na Mudathiri hapo chini, lakini hapa pembeni wamemweka kuna huyu anaitwa Joshua Mtale, alafu kuna huyu Mkwala, na pembeni hapo wamemweka Kijili, wakionyesha kwamba walete kati tuone nani ndiye mnyanye, nani ambaye ataonekana mtani jembe, yani nani ligimino.
Aziz Ki. Nimemwona Mudathiri. Sawa. Safi kabisa. Sawa. Walete kati. Walete kati. Mnyanyi.
Alafu pia makipa kuamua rekodi za Agasti za shtua, yani makipa, kwa sababu mara nyingi Yanga na Simba kukutana, mara nyingi huwa wanafika mpaka matuta.
Sawa. Nakuelewa vizuri.
Unaona, wanatoka hapa draw wanaenda matuta.
Nakuelewa vizuri, nakuelewa vizuri.
Sasa pale kwenye matuta anayeamuaga ni kipa. Mwaka jana aliyeamua ni Alsan.
Ni kipa. Nakuelewa vizuri.
Mwaka huu je, atakuwa ni nani kati ya Diarra au huyu aliyemleta Simba Alsalim mwenyewe na makipa wengine?
Atakuwa nani? Twende tumalizie anko.
Ninaomba nimalizie na gazeti lingine, alafu baadaye nitakuruhusu na wewe.
Sawa. Sawa.
Unaona ratiba ya ligi kuu kuwekwa hadharani, yani nani vigolola, yani vihatambula ratiba ya nini ya ligi kuu.
Sawa. Nakuelewa vizuri. Safi.
Mlumba arudi kundini Coastal Union, Msuva ajiunga na Ken Old, alafu Mwenda Mbioni kujiunga na Singida Black Stars.
Ndio.
Huyu alikuwa ni beki wa kulia wa Simba msimu uliopita.
Ndio.
Simba Yanga mwisho wa ubishi kwa Mkapa leo saa 1 ataonekana pale.
Leo. Safi kabisa.
Saa 1 wanaanza kusikia, saa 3 hivi tutakuwa tumeshaanza kusikia tetesi za wale wanaowahi kulala na wale ambao wanakesha walale kesho.
Safi. Safi kabisa. Ango Sinzi. Mimi nakuleta katika habari la gazeti la Nipashe michezo.
Na Cornel Sike. Nakuelewa, nakuelewa.
Habari kubwa inasema Simba Yanga hapatoshi leo, kila kocha asifu nyota wake.
Nakuelewa kabisa.
Yaani bwana, mimi nina mano sita.
Nina bado nisikize.
Wale watu ukimkabidhi mpira ila mwili danda, yaani damu ndio tutamua. Sasa
Umewahi kutana na mshambuliaji anatembea na mpira kisogoni? Leo ndo tutaona kweli.
tutaona.
Kwa kila mmoja na nakuelewa.
Tutamlia damu.
Huku kuna huyu wa Yanga, kuna kocha wa Simba, wote wanaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hapo mbabe mbabe.
Zinazoamliaga ni damu.
Ako, lakini pia anasema ni katika mchezo wa ngao ya jamii huko Zanzibar Coastal siku hii ya leo.
Nakuelewa.
Lakini pia Ndumbaro awakalia kooni viongozi TPBRC.
Nakuelewa.
Nimalize na habari chache sasa katika siku hii ya leo.
La mwisho.
Anasema mwisho wa ubishi. Yanga Simba vita ya makocha, Azam FC Coastal ubabe ubabe. Lakini pia yes.
Umeona? Hapa mimi nitoe angalizo.
Ndio.
Kwa sababu hizi game za Simba na Yanga ukienda vibaya unaweza kukuta unapoteza kibarua cha mtu. Iko nisikilize.
Kibarua cha mtu, kuna watu ndoa zinaharibika leo.
Simba Yanga tunatoa angalizo. Yeyote atakayepigwa hapa hamna kufukuza kocha.
Kwa nini ufukuze kocha?
Unafukuzaje kocha?
Si watani?
Kwanza Tanzania ni nchi ya amani. Alafu mnafukuzaje kocha?
Ndio.
Muone kama mnatuharibia nchi yetu eh?
Yaani kwamba unajua michezo hii kati ya Simba na Yanga, hizi dabi ni utani, unajua ni utani.
Kwa hiyo na kule ni utani ndio.
Kwa hiyo hata kocha akiwaambia jamani mwenzenu ilikuwa pia sehemu ya utani. Kwa hiyo
Utani upigwe ngapi? Goli zaidi ya 2.
asi utani, kwani wamepigwaje wale tano? Si utani.
Haya sawa.
Na mbona kuna muda wanasema maneno makali, ni utani.
Basi.
Haya, ako pia anasema kesi ya Yanga Magoma kusikilizwa kesho katika ukurasa wa 27.
Na kweli.
Magoma unakumbuka kesi yake Chadema lawe.
Wameamua apishe kwanza dabi na kweli.
Lakini pia Simbu na wenzake watimkia Ufaransa.
Ufaransa.
Mtazamaji, kiukweli tumefika mwisho.
Nakuelewa.
Mimi kuna kauli moja tumefika mwisho, lakini kuna kauli moja ambayo mimi huwa inibariki na nimeona wanaume wengi sana wakilalamika, ile ya kusema pengine mnaangalia mechi, mke wako yuko hapa, kama mwanaume kichwa cha familia yuko hapa, sawa?
Nakuelewa. Nakuelewa.
Mnaangalia game, amemwona Aziz Ki kapasiwa mpira. Unafahamu mbwembwe za Aziz Ki.
Nafahamu.
Lakini pia amemwona nani mchezaji wa Simba?
Kuna huyu Joshua Mtale, Joshua Mtale anakimbia.
Sawa.
Wamesema yule anakuja kwenye ambulance anakataa.
Amepewa mpira. Anakataa.
Anakuja kwenye standard gauge SGR anakataa.
Ndio, anakuja kwenye Ford.
Anakataa. Sasa hao wachezaji huwa wanatuletea shida tukiwa tunaangalia na wake zetu.
Sasa ile amepewa mpira, sawa? Unakuta wife huyu ndio mwanaume.
Nakuelewa. Unaona?
Yaani huyu sasa.
Unakupiga nini nani?
Yaani sasa huyu ndio mwanaume.
Na nikutoe tu nikuclassify. Kuna mwanaume na kuna mvulana.
Ndio.
Kwa kia iko hivi, mwanaume ikemelwa mgosi.
Mvulana. Mgosi.
Mvulana anaitwa mkwa miti, yani
Mkwamisi. Kwa hiyo ina maana wewe wanaume jamani, wakati tunajisikia vibaya, hizo kauli sio nzuri.
kakwa miti, kaka wa miti. Sio nzuri bwana.
Leo hii bwana kuna dabi. Kwa hiyo wanawake, hebu tumieni fursa hiyo, msitamke yale maneno kama huyu ndio mwanaume. Ina maana mimi ni nani sasa?
Huwa inatuma sana. Na mkiona tumefungwa msituguseguse.
Anko, huko katika gazeti la michezo amesema kwamba Yanga Simba katika ngao ya jamii siku hii ya leo, na amesema walete kati.
Nga. Ndio.
Walete kati kwa kile tunasemaje?
Walete katika kie. Mjomba, mbona umenishtukiza?
Simba na Yanga kati, Simba na Yanga nani bingwa?
Mbona umenishtukiza? Nisikilize. Unajua hii ngao ya jamii ni kama mwanzo wa ligi, game ya mwanzo wa ligi.
Ndio. Sawa. Hapo kwa kile tunasemaje pia?
Mwanzo wa ligi tunaweza tukasema ngao ya jamii tunaweza tukasema kama kwa kie mbota makombolelo Mbota makombolelo kwamba ndo tunaanza introduction.
Umejileta mwenyewe. Ndio. Ndio. Mbota kwamba kianzio. Introduction. Ndio.
Au kama mvua hii sio nyaenge, hii ni ile mvua yenyewe. Sio kama mnaelewa.
Yenyewe. Japo ni ya mwanzo. Ndio, ndio.
Inyamangali ni ya mwanzo. Kwa hiyo leo tutaamua, tukiona mchezo umechezwa vizuri tunajua ligi itakuwa nzuri, ukicheza vibaya basi tutaona ligi.
Walete kati kwa kile tunasemaje?
Valete mgati.
Walete.
Mgati.
Walete, walete.
Valete mgati. Valete mgati.
Tunakushukuru sana mtazamaji waliokuwa wanatutia nguvu hapa, si wengine ni Tusale Teachers Business, yes, and Teachers College.
Nakuelewa. College, yes. Yes.
Hawa wameleta suluhisho la ajira kwako Mtanzania.
Nakuelewa.
Wasiliana nao tu pia kupitia nambari ya simu ambayo inapita kwenye runinga yako au kwenye screen yako moja kwa moja ili uweze kupata suluhisho la ajira.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Wanatoa kozi za ualimu wa malezi, lakini pia ualimu wa primary, kompyuta, uhasibu.
Nakuelewa.
Jamani, Mungu awape nini. Lakini pia kuna ofa kwa wale ambao pia watakuwa wamefanikiwa kusomea kozi kwa mfano kama ya maendeleo ya jamii, lakini pia kompyuta, basi wakwenda kusomea ualimu wa malezi bure kabisa. Sasa Mungu awape nini? Tumia fursa kwako kijana mwenzangu ambaye umemaliza kidato cha 4 na pengine umeshindwa kuendelea, lakini pengine una sifa kuanzia D4 na kuendelea, lakini umemaliza kidato cha 6 na pengine unatamani kujiunga na kozi hizo ambazo tumekwisha kuzitaja.
Nakuelewa.
Tumia fursa hiyo, ni wakati wako stahiki kabisa wa kwenda kujikomboa katika janga la ajira. Sisi hatuna mengi. Mimi naitwa Ayubu Enoki, niko na mwenzangu hajaoa bado, behind the camera tuko na King Chevy the Master, kaka fulani hivi.
Jimson Ayeke Ndelwa. Yes. Pamoja na director Watson Jackson.
Oye, tuko na siku nyingine na bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.